Msikilizaji mpendwa wa Tulisa FM, karibu tena kwenye kipindi cha pili ama sehemu ya pili ya kuangalia juu ya makao sehemu ya nne ya mwanadamu. Nilikueleza ya kwamba makao hayo ambayo ni sehemu ya nne yatatokea baada ya miaka 1000. Ulisoma pamoja nami katika Ufunuo sura 20, tukaona ya kwamba ikiisha pita ile miaka 1000, nini itatendeka? Kwamba shetani atafunguliwa atoke kwenye kifungo chake. Lipi tena litatendeka? Wafu wote ambao walikufa watafufuliwa baada ya miaka 1000. Alafu itakuwaje? Enda pamoja nami Ufunuo 20 fungu la 7 inasema, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na muji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Mpendwa, ni ya kwamba baada ya miaka 1000 shetani atafunguliwa. Alafu akishafunguliwa, waovu wote nao watafufuka, ambao tulisoma mstari wa 5 Ufunuo 20 ikasema, na hao wafu waliozalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Kwa hivyo miaka 1000 ikitimia ama ikiisha, watafufuliwa. Wakifufuliwa, shetani atafunguliwa. Sasa Biblia imesema atakusanya wale waovu ili waende kuizingira kambi ya watakatifu, ndipo wafanye vita nao, wafanye vita na watakatifu. Kumbuka, watu wote waliokufa vitani watafufuka mawazo yao yakienda vitani. Kwa njia kipupi ama kwa upupi ni kwamba shetani atawatia mawazo ya kwenda kuzingira kambi ya watakatifu. Je, ni kambi gani hiyo? Ufunuo 21 inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika ile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Mpendwa, mafundisho haya si mambo rahisi. Inawezekana umeyasikia kama mara ya kwanza, kana kwamba Biblia ni ngeni, lakini ili upate kuelewa, enda pamoja nami mbele ya kiti cha rehema, tumsihi Mungu kwa njia ya maombi, ili atuonee huruma, atufunulie kwa njia ya Roho yake Mtakatifu, tuweze kuyaelewa mambo haya, maana ni ya muhimu sana. Baba, kwa jina la Yesu, maneno haya ambayo ninasoma na ambayo nimekwisha kusoma, ninaomba Roho yako atusaidie kuyaelewa. Saidia msikilizaji mpendwa wa Tulisa FM aweze kuelewa ukweli huu, ili ajiandae kwa ajili ya kupokelewa katika makao sehemu ya nne ambayo itakuwepo katika nchi mpya ama katika dunia mpya. Asante kwa kuwa maombi yamefika kwako. Yale sikuomba, naomba Roho yako atubarikie nayo. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mpendwa msikilizaji, tumekwisha sikia ya kwamba baada ya miaka 1000 shetani atafunguliwa, waovu wote watafufuliwa, awakusanye, na wingi wao tunaambiwa kwamba ni kama mchanga wa bahari, kumaanisha ni watu mabilioni. Atawakusanya waende kuzingira kambi ya watakatifu. Kambi hiyo ndio hii tumesikia katika Ufunuo 21 ikisema, Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Alafu akasema fungu la pili, nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni. Sasa mji huu ndio tunaambiwa, sikiliza, Ufunuo 21 mstari wa 15 nasema, na yeye aliyesema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu apate kuupima huo mji na milango yake na ukuta wake. Na ule mji ni wa mraba, marefu yake sawasawa na mapana yake. Akaupima mji kwa ule mwanzi, ulikuwa kama maili 1500, marefu yake na mapana yake kwenda juu kwake ni sawasawa. Ni ya kwamba ukuta wa mji huo utakuwa na urefu wa maili 1500. Maili 1500 kumaanisha ni kwamba mji huo kutakuwa na magorofa marefu. Mji huo ndio utakuwa capital city ya dunia mpya. Ni ya kwamba mpendwa msikilizaji wa Tuliza FM, ni ya kwamba Mungu amepanga kufanya dunia hii kuwa dunia mpya ambayo haitakuwa na bahari, itaondoshwa, ndio dunia yote iweze kuwa Edeni ya zamani, au kwa njia nyingine arejeshe Edeni ya zamani katika dunia, mahali ambapo hakutakuwa na dhambi, maana shetani atakuwa ameondoshwa na waovu. Atakuwa ameondoshwaje? Lile fungu la 9 lisema, wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Ni ya kwamba saa hiyo wanapojiandaa kwenda kuzingira kambi ya watakatifu, moto utashuka kutoka mbinguni, utakuja utawaangamiza. Maneno hayo yameandikwa katika Ufunuo sura ya 20 fungu la 9. Sasa angalia mpendwa, katika Agano la Kale, kitabu cha Malaki sura ya 4, ambayo ndiyo fungu la mwisho ama ndiyo kitabu cha mwisho cha Agano la Kale, inasema, kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi na wote watendao maovu watakuwa makapi. Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia chini shina wala tawi. Kumaanisha hata baki hata mtu mmoja. Na tena kusema ya kwamba siku hiyo inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi na wote watendao maovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi. Kwa Biblia ya Kimiru inasema ya kwamba baka ndagara, watakuwa ndagara. Huwezi kuona yani ndagara, yani makapi ama yale nini ya ndizi, yale matawi ya ndizi yakikauka yakichomeka, huwezi ona kaa la matawi ya ndizi. Mandizi yakichomeka, huwezi ona kaa la matawi ya mandizi. Maana yake ni ya kwamba waovu wote watachomeka, watakuwa njivu. Ndio hapa Biblia imesema pia ya kwamba fungu la pili, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litashukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kuchezesesa kama ndama wa masisini, nanyi mtawakanyanga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu, katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Ni ya kwamba watakatifu, Biblia inasema watatoka wapi? Watatoka kwenye ile kambi ya watakatifu. Ndiyo, sasa wakitoka watakanyanga waovu, watakuwa njivu chini ya miguu yao. Waovu pamoja na shetani wote wataangamizwa. Alafu baada ya kuangamizwa, kwa hivyo Mungu atafanya dunia kuwa dunia mpya ambayo haitakuwa na bahari, ambayo haitakuwa na milima, na dunia hiyo ndio itakuwa makao ya watakatifu. Dunia hiyo itakuwa makao ya watakatifu. Mtume Petero alikuwa anangojea sana siku hiyo na alitazamia sana kuiona, hata akaeleza habari zake katika waraka wa pili wa Petero sura ya 3 na fungu la 10. Waraka wa pili wa Petero sura ni ile ya 3 na fungu la 10. Neno linasema, fungu la 10 nasema, lakini siku ile ya Bwana Narudia tena, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuhimiza, ambao katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, viumbe vya asili vitateketea na kuyeyusha. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mtatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Ni ya kwamba Petro aliona siku hiyo ambayo haki inakaa ndani yake, ambayo vitu vyote vilivyomo katika dunia, vitu vyote vilivyomo katika dunia vitaunguzwa, manyumba, miti, vyote vitateketezwa, vitaunguzwa. Maana chochote ambacho kina alama ya dhambi hakitabaki katika dunia. Dunia itachomwa na moto, itatakaswa na moto. Baada ya kutakaswa na moto, miti yote yenye miiba na misongoma, miti yote yenye sumu itachomeka, dunia itatakaswa na moto. Ndipo sasa Mungu ataifanya kuwa dunia mpya. Atatengeneza dunia yote kuwa mpya, ataitengeneza yote kuwa mpya, na itakuwa ni makao ya watakatifu. Na tena maajabu ni ya kwamba kumbe watakatifu watafanya Mungu ahame mbinguni. Mungu atahama mbinguni, ashuke kwa dunia, akae na wanadamu. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, hayo ni mambo ya kutamania. Hayo ni mambo ambayo tungeomba Mungu atusaidie kuja kuyaona na macho yetu. Na hakika kwa kumwamini Yesu na kumfuata kikamilifu tutaona makao hayo. Sasa sikia fungu la 3 Ufunuo 21. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi kisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Kwamba Mungu atahama mbinguni, ashuke kwenye dunia mpya, afanye makao yake pamoja na wanadamu. Maana wakati huo watakuwa salama, shetani atakuwa amechomwa na moto akaisha, na waovu wote watakuwa wameisha. Sasa watabaki watakatifu pamoja na Mungu, atakuwa Mungu wao. Alafu ukienda kitabu cha Isaia 66, Isaia 66, nataka niende katika Isaia 66, utasikia mambo ya ajabu ambayo pia Isaia alionyeshwa na Mungu. Kumbuka, Isaia ni mmoja wa manabii ambao waliandika juu ya nchi mpya. Isaia aliandika maneno ya nchi mpya sawasawa vile Yohana aliandika maneno ya nchi mpya. Ninaenda fungu lile la 22, Isaya 66 fungu la 22 nasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya sitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana, asema Bwana. Nao watatoka nje na kuitazama mizoga ya watu walioniasi, maana funza. Hebu niachie hapo mpendwa, ni ya kwamba, hebu nirudi pale mstari wa 22. Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litavyokaa. Isaya anasema kama vile nitatengeneza mbingu mpya na nchi mpya. Ndiyo, na yule na yeye Yohana akiandika katika Ufunuo sura 21 alisema aliona mbingu mpya. Ni kwamba Yohana alikuwa anaonyeshwa kwa njia ya njozi kama sinema, vile wale ambao watasikiliza mahubiri haya wakienda kwa YouTube wataniona nikiongea. Ndivyo Yohana na yeye alikuwa anaonyeshwa. Kwa mfano, yule atakayetazama video hii ambayo ninatengeneza nikiongea, ama mazungumzo haya ninayozungumza, ama mahubiri haya ninayohubiria watu wa Tuliza FM, ninayahubiri yakiingia kwa video, ninayahubiri kwa njia ya video. Ndiyo, kwa wale ambao hawawezi kunitazama, Kwa wale ambao hawanioni, wanasikia tu sauti, lakini ukitaka kuniona unaenda kwenye YouTube yangu, unatafuta Pastor Mutuma Senior, utaona nikiongea. Ndivyo Yohana naye alikuwa anaona, kama vile ungesema ya kwamba niliona Pastor Mutuma akihubiri katika video. Utaeleza vile unavyoniona. Sitaki kujieleza, lakini yule atakayeniona anaweza akaeleza niliona Pastor Mutuma anafanana hivi na alivaa hivi. Ndivyo Yohana naye anasema nikaona, alionyeshwa kwa njozi. Si jambo lilikuwa limetendeka, alikuwa anaonyeshwa mambo yatakayokuja. Sawasawa na vile Isaia anasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya. Yeye ni Mungu anazungumza na Isaya kwamba atafanya mbingu mpya na nchi mpya, ndio itakuwa makao ya kukaa watakatifu, na watakaa milele na milele. Na mbingu mpya na nchi mpya, kwamba hata mbingu itakuwa ni mpya, nchi itakuwa ni mpya, na nchi hiyo itakuwa na capital city ambao mjenzi wake ni Mungu. Hakuna mwanadamu atasumbuka kujenga mji mkuu. Tunaona katika Jamhuri ya Kenya kuna mji mkuu kama Kenya. Ukienda kama ni Tanzania utapata Dar es Salaam. Ukienda Uganda utapata Kampala. Na kila nchi ina miji mikuu. Kama ni Kenya sasa imefika miji mitano. Nchi nyingi zina miji mikuu, lakini katika dunia mpya hakutakuwa na miji miwili. Kutakuwa na mji mmoja tu ambao Yohana anasema ya kwamba kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza zimekwisha kupita. Alafu anasema fungu la pili, nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Yerusalemu mpya ndio tumesikia Yohana anasema aliona malaika akipima, akaona marefu yake na mapana ni sawasawa, marefu na mapana ni sawasawa, ambao kipimo ilikuwa ni maili 1500 kwenda juu, ukuta kwenda juu, kumaanisha ni mangorofa mengi. Hatuwezi kadiria ni kiasi gani, lakini hayo yote Mungu ametengeneza kwa ajili yako wewe msikilizaji mpendwa, na kwa ajili yangu ameyatengeneza. Mimi nitaenda kurithi makao ya mbinguni kama sehemu ya tatu ya makao ambayo Mungu amemwandalia mwanadamu. Kisha nitarithi makao ya nne, nchi mpya. Ninaamini nitarithi nchi mpya. Kwa nini nisirithi? Ni nini kitanizuia? Kwa nini usirithi? Ni nini kitakuzuia? Je, ni dhambi? Dhambi hujafungwa nayo. Dhambi unaweza kutubu na kuungama na kusamehewa. Na Mungu anasema ya kwamba tukisiungama dhambi zetu atasisahau, atatutakasa milele, hata kumbuka. Mpendwa, Mungu anakuhitaji, Mungu ananihitaji. Nijiandae kwa ajili ya makao sehemu ya nne ambayo ni nchi mpya, dunia mpya, mbingu mpya ambayo Mungu ataitengeneza kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Tutatembea katika Yerusalemu mpya, katika makao hayo. Lakini kumbuka neno limesema katika mambo ya kuabudu watakuwa naenda mbele za Mungu kutoka sabato hii hadi nyingine. Mpendwa, hilo ndilo fungu moja wapo la kuonyesha kwamba sabato haitaisha milele. Maana kama itakuwa katika mbingu mpya, nchi mpya, mbona leo? Leo sabato ipo, watu wa Mungu wanakutana kwenye makanisa siku ya sabato, kama vile Yesu alikuwa akienda hekaluni siku ya sabato. Luka 4:16 alikuwa desturi yake kwenda kanisani siku ya sabato. Sasa katika mbingu mpya bado kutakuwa na sabato, maana Isaya 66 imesema kutoka sabato hii hadi nyingine watu wote watakatifu watakuwa naenda mbele za Mungu kumwabudu. Mpendwa, ninakuombea Mungu akutayarishe kwenye makao hayo sehemu ya nne. Ninakuombea na wao niombee, tujitahidi. Lakini kumbuka, kama hatuwezi, Yesu anasema Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Yesu anakuita, Yesu ananiita, anataka kunipumzisha. Umelemewa na dhambi, uasherati, wizi, uuaji, ulevi, dhambi za kila namna zimekuzunguka, zimekulemea. Lakini kwa nini za kulemea? Yesu anasema njoo sasa muendee, na ako tayari kukupumziza, atakuondolea dhambi zako.
Je, kama Yesu alisamehe mwizi yule msalabani, je, we hutasamehewa? Utasamehewa, hata nami nitasamehewa. Mwizi pale msalabani, dakika ya mwisho alimlilia Yesu, na inaamini aliungama, akasamehewa na akapewa ahadi ya kuja kuwa paradiso wakati Yesu atakuja na ufalme wake. Mpendwa msikilizaji wa Tulisa FM, nataka nikuahidi kwa neema ya Mungu ya kwamba Jumapili sote saa 2 usiku mpaka saa 3 usiku nitakuwa nawe katika Radio Tulisa. Kuna mambo mengi ambayo Mungu amemfunulia. Mpendwa, kama wewe ni mgeni kwangu, nimekuwa mhubiri sasa, huu ni mwaka wangu wa 51. Mengi ambayo Mungu amenifunulia kwa miaka hiyo. Niko tayari kusea na wewe, niko tayari kuzungumza na wewe, niko tayari kukueleza bila kundai chochote, bila malipo yoyote. Kwa hivyo ninakusihi mpendwa, wewe ambaye umenisikia sasa, ninaomba ya kwamba tangazia rafiki yako kwamba Jumapili ijayo saa 2 usiku mpaka saa 3 afungulie redio Tulisa FM 92.4, afungulie, na ukifungulia mpendwa utanipata. Kadhalika pia ninaomba, kwa sababu mahubiri yangu ninayaweka pia kwa video, tembelea channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, utapata mengi ambayo nimefundisha. Mengi kama vile nilielezea kwenye ile video ya kwanza ya kwamba nimeelezea baadhi ya makosa ambayo yanafanya ndoa kuvunjika. Ukitaka kujajua ili ujilinde, ulinde mboma yako isivunjike, ndoa yako isivunjike, tembelea YouTube yangu, tafuta mengi ambayo nimefundisha. Kadhalika pia nimeelezea baadhi ya nyimbo ambazo ziliimbwa na watakatifu wa zamani, ambazo tunasiimba bila kujua watunzi ni akina nani, ama bila kujua sababu ya hizo nyimbo ilikuwa nini. Nenda kwenye channel ya YouTube yangu, na ukitaka kujajua mengi ama ukitaka nikifunza fundisho kama ile ninafundisha liingie kwenye simu yako mara moja, ninaomba usubscribe. Msikilizaji mpendwa wa Tulisa FM, sasa naenda kumaliza kufundisha, lakini ukitaka kujajua hayo, ukitaka kujarudia tena, ukitaka kunisikiliza tena, nenda kwenye channel ya YouTube yangu, utanisikia tena mafundisho haya, utanisikia tena kesho, kesho kutwa, hata mwaka. Ukienda ukifungulia bado utanisikiliza. Niliamua kutengeneza mafundisho kwa njia hii ili ya kwamba yeyote anayesikia fundisho hili, kama amelisahau, atembelee channel ya YouTube yangu aweze kufungulia ajikumbushe. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki na akutendee mema. Na washukuru wote walio subscribe, na hata we naomba uwe baadhi ya wale walio subscribe ili mafundisho yangu ninapoyafundisha, hata kama umefunga simu, hata kama umelala, nimetuma ukiwa umelala, yaingie kwenye simu yako mara moja. Neema ya Mungu iwe nanyi. Hebu niombe kwa ajili ya wasikilizaji wote wa Tulisa FM. Baba, kwa jina la Yesu naomba kwa ajili ya wasikilizaji wote wa Tulisa FM. Ninaombea mwenye kutengeneza redio hiyo. Ninaombea manager, ninaombea wafanyikazi wa redio Tulisa. Baba, upate kuwabariki. Asionekane hata mmoja amepungukiwa. Na kama kuna mtu amepungukiwa, umtimizie pale pamepunguka ama ukamilishe pale pamefunguka. Bariki nchi yetu ya Kenya, bariki dunia nzima, neno lako lijulikane na wote waliosikia neno hili, hebu liwaandae kwa ajili ya kurithi makao hayo ya sehemu ya 4 ambayo atakuwa katika dunia mpya. Utusaidie kujiandaa, kama kuna dhambi inaweza kutuzuia, utusaidie Baba kuweza kuiungama na kutubu kikweli. Baba, ninashukuru nikiomba yale sikuomba uweze kututimizia kwa neema yako. Kwa jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini. Amen. Asante msikilizaji mpendwa, tukutane Jumapili ijayo saa 2 usiku mpaka saa 3 katika Radio Tulisa 92.4.